Jamani, hatuwezi kusema kwamba hiki ni kikao, lakini lazima tujadili. Unajua jana mimi nimelala na njaa. Yaani nimepika wali wangu nimeweka hapo. Ile naingia ndani tu kwenda kuchukua mwiko, natoka tu hapa nje chakula sikioni.
We,
Haki ya Mungu, na hata sikuwa na kitu kingine chochote chakula. Kwa hiyo ikabidi tu mimi niingie ndani nikalale. Alafu baba wa nyumba yuko bize kabisa kuhusu huyu mtu. Tunafanyaje jamani?
Yaani tena simamia hapo uliposimama. Huyu dada mwema yake nimeshamshindwa mimi hapa, lakini kwa leo nimemvulia nguo. Yaani siwezi kumwachia hapo. Yaani tukianika nguo kabeba. Ukipika chakula kabeba. Ana shida gani kwa mwenzetu anatoa pesa, sisi tunatoa makaratasi umndani? Mimi lazima nimpe ukweli wake. Kwani kwa nini nashindwa kumwambia ukweli?
Sasa hapo kwenye kumwambia hapo.
Kwenye kumwambia nini?
Mimi siwezi mzee. Yaani mimi namuogopa vile alivyokuwa cha kalamu. Aka
wewe. Tena simamia kwa kusimamia. Kuhusu cha kalamu wewe chizi vibaya. Yaani tuwezi tukaishi ndani hatuna amani. Yaani utafikiri kuna mtu anatoa makaratasi mwingine anatoa pesa. Ukiweka chakula kabeba. Ukiweka nguo kabeba. Jamani tuweke wapi chupi tuanike ndani? Eh? Tusianike zikapigwa na jua basi zitoke hata hizo bakteria basi tupate shida kumhofia yeye nani? Mimi mwenyewe chizi zaidi ya chizi. Yaani leo ukweli nitampa kama mnamuogopa ni nyinyi.
Ataweza kumwambia ukweli? Sasa hapo mimi ndo sielewi. Na kwenye hiyo safari mama kwenda kumwambia ukweli. Mimi wala hata sitaki.
Sasa sikilizeni. Nisimkute mtu analalamika. Ila mimi hapa, mimi Momo nampa ukweli wake. Siwezi kukaa kimya. Yaani sielewi. Ukaji nimkalie kimya yeye. Siwezi kumkalia kimya. Leo lazima nimwambie ukweli.
Shoga ndio umefika. Aya, karibu kae hapo.
Kwani kuna nini?
Na wewe si ukae uko juu juu kama unakula tembele. Tutashindwa. Shoga. Yaani hapa sisi tuko tunajadili kuhusu Sister T. Mimi mwanzo jana nimelala na njaa, chakula kala yeye. Sasa hapa tulikuwa tunajadili, huyu bibi akasema kwamba anaweza kwenda kumwambia akamchana makavu. Sasa sijajua wewe utakuwa upande wake au upande wetu. Maana sisi wenzako tumesema wala hatutaki.
Ndugu yangu, hapo kwenye swala la kumwambia mtu ukweli, mimi siwezi. Nipo upande wa huko.
Simama uliposimamia. Sijakwambia kama unaweza. Kama kujitoa mtoto, lakini mimi leo nampa ukweli wake. Wala simkalii kimya.
Unajua vipi hapo? Mbona kelele kuna noma au?
Hamna mambo yetu bwana.
Au vipi?
Mambo ya tamthilia tunajua tena.
Hata uko nasikia kelele kelele nini kaja kwa mtu kashaleta noma hapa wanangu au?
Hamna.
Baridi au vipi?
Poa, karibu.
Fresh. Baridi basi nipo zangu geto hapa na chili hapa.
Poa, poa.
Baridi au vipi?
Poa.
Baridi.
Mwenye nyumba sisi tumekuita hapa. Tuna shida na shida yetu tunaomba unisikilize. Yaani kiukweli baba mwenye nyumba, sisi tumechoka na vituko vya huyo Sister T. Kama unavyojua babangu, huyu mtu amekuwa gumzo ndani. Tukipika mara anabeba chakula. Tukikaa tumeweka hela zetu ndani mara amebeba. Kwa hiyo tunashindwa kumuelewa. Ndio maana tumekuita wewe utusaidie kuhusu yeye.
Ni kweli kabisa baba mwenye nyumba. Yaani hatuna amani. Hatuishi kwa raha humu ndani. Yaani hata sijui tunashindwa kuelewa kitu gani. Sisi kama wanawake tunakaa, tunatafakari. Yaani sijui tuseme kitu gani au tumfanye nini, hatuwezi kufanya chochote. Kama juzi hapa tumekaa na wenzangu pale wanajadili kuhusiana na hilo swala. Sawa, yaani katokea watu wote tumetetemeka, yaani tumeogopa, tumeshindwa hata kuendelea kusema. Eh? Yaani hata sijui tufanye kitu gani. Yaani tumechoka, ndio maana tumeamua leo tukufikishie ujumbe wewe baba mwenye nyumba. Yaani tumechoka na hili swala. Halafu kwani mpangaji ni mmoja tu ni yeye?
Yaani hatuishi kwa amani, au sio wengine hatutoi hela. Inabidi ujue jinsi gani ya kumdhibiti huyu Sister T ili sisi wengine tukae kwa amani na hatuna hata raha.
Yaani inaonekanika kwamba baba mwenye nyumba uko pamoja na sisi, maana hili swala ni la muda mrefu sana, lakini umenyamazia tu kimya, yaani mpaka sisi wapangaji tunakaa tunajadili hili swala. Inaonekanika umependekezwa nalo.
Mimi mwenyewe sielewi. Yaani akili yangu kila nikitafakari ni swala. Hao sisi wengine tunatoa makaratasi, baba mwenye nyumba huyu mwingine anatoa pesa. Kujua linaniuma. Nafikia tu mpaka kutaka kuvunja hata sheria ya nchi kwamba nimpate, nifanye chochote kile, imradi tu kwamba nitimize lengo langu ili aweze yani sielewi baba mwenye nyumba unacho. Yani hatuelewi. Unatusaidiaje sasa kuhusu hili swala?
Hii changamoto. Sio kwamba nyinyi hamna haki ya kuwa huru katika hii nyumba. Hapana. Lakini pia mimi mwenyewe katika hilo jambo linaniumiza. Hii nyumba mimi ni ya urithi. Sawa. Nina wadogo zangu wako shule wanasoma ambao wanategemea kama kaka wa kwanza akusanye kodi kwenye nyumba hii ni watumie pesa waweze kulipa ada, wengine kufanyaje kutumia. Lakini mpaka sasa hapa unaona chumba hiki cha kimoja ndio kinasumbua. Nyumbani huko wanajua mimi nashindwa kutuma hela ya vyumba kamili, wanajua kwamba hii hela ya chumba hiki nakula. Kosa sijui mimi nafanyaje. Sasa sio labda nifanye maamuzi mengine, labda sio zangu pia kwenye hayo maamuzi mnisaidie. Niende kwenye ngazi ya sheria, nimfuate mwenyekiti ili anisaidie. Lakini pia na nyinyi muwe shahidi kwenye hiyo, tusimame wote na waomba jamani.
Yaani tunakutegemea mwenye nyumba. Tunakufikishia malalamiko yetu. Leo tena unasema hujui chochote. Jamani, hivyo nyinyi mmelielewa hili swala?
Hapana, hata tujamuelewa kabisa.
Sasa sio kwamba napenda, lakini pia mimi mwenyewe katika hilo jambo linaniumiza. Mimi naomba msaada wenu kama muwe Watu ambao mtakaosimama na mimi ili nyie mpate uhuru na mimi pia nipate uhuru kwenye hii nyumba. Nataka nifuate ngazi ya sheria, nifuate mwenyekiti, lakini nyinyi pia msimame kama mashahidi ili tulikomeshe hilo swala kuhusiana na huyu mtu.
Samani mwenye nyumba, samani sana kwa kukatisha kwenye hili swala. Ukisema sisi tuwe mashahidi, wewe ndio mwenye nyumba. Familia imekutegemea wewe kufanya masuala yote kwenye hii nyumba. Kama umeshindwa, basi sisi tuelekeze twende wapi. Lakini swala mwenyekiti sio tayari tumeshaenda kwa mwenyekiti. Umeelewa eh? Ila tuwezi kupinga kuna mwenyekiti, wewe nenda, kwa sababu ndio unatakiwa uanze hatua hiyo ya chini upate juu.
Sawa sawa.
Basi wewe nenda kwa mwenyekiti.
Na kama akishindwa vyote, basi hatujai tu kodi zetu ambazo tumelipia za mwishoni hapa, atafute vyumba vingine.
Hapo tunakuunga mkono. Hilo uliongea nini?
Nimetoa kodi yangu ya miezi 12.
Maana masuala ya kuibiana chakula mimi hapa.
Sawa sawa, najua jamani, sawa. Hii huu uamuzi wa kusema kutoa kodi mjini hapa jamani, tutaishi vipi? Mimi ngoja nilishughulikie hilo swala, nifuate ngazi ya sheria kwa mwenyekiti. Mwenyekiti yeye atajua anasaidiana. Sawa jamani, tuvumiliane, maana wote haya mambo yanatukuta. Sawa jamani,
Sawa sawa. Ngoja tuone hapo itakavyo.
Sisi bwana tunakupa siku 3.
basi sawa, haina shida.
Tofauti na hapo sisi hatuelewi. Mimi kodi yangu utanirudishia. Ndio kwanza na miezi 4 tu.
Sio wewe peke yako.
Bado miezi mingapi hiyo mwenye nyumba? Sitokuelewa. Na kikao chenu siwezi kuendelea kusikiliza.
Sasa mbona unakuwa na hasira?
Tena. Sasa bado tulitatua hili basi anaondoka tena sisi.
Basi sawa jamani, mniachie mimi. Mimi ngoja nimfuate mwenyekiti nilishughulikie. Alafu kisha kaa sawa tutajua tufanyaje. Sawa jamani?
Sawa bana, baba mwenye nyumba, sisi tunakuachia wewe kwa sababu ndio wewe ndio kila kitu hapa, na ndio maana tukaona tukuite. Kwa hiyo kama unasema utaenda kwa mwenyekiti, sawa.
Basi sawa, mimi ngoja niwaache.
Haya.
Sawa. Mchana mwema.
Haya, kesho.
Unaona nini wewe?